This is a menace. And if we have to go to the deep root of the problem.
Wanafunzi watatu wa shule ya wasichana ya Omobera wazuiliwa kwa tuhuma za kuhusika katika kuteketeza shule yao.
That what the first accused person faces is what can be broadly called generic criminal charges.
Gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama afikishwa mahakamani na kukabiliwa na mashtaka. Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo siku hii ya Jumanne, ambapo tutakuwa tunajadili katika sehemu ya pili ya taarifa za KTN News kuhusiana na teuzi zilizofanywa na Rais Uhuru Kenyatta hivi majuzi katika halmashauri mbalimbali, na tunakuuliza, je, umeridhishwa na teuzi zilizofanywa na serikali katika halmashauri mbalimbali? Je, umeridhishwa na teuzi zilizofanywa na serikali katika halmashauri mbalimbali? Nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTNLeo ama @mKapombe. Anza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi, na bila shaka tutaendelea na mahojiano hayo tukiwa naye wakili Danstan Omari baadaye kwenye taarifa hizi. Naam, karibu mtangazaji wetu wa ishara ni William Sida. Miili yote ya wahasiriwa wa mkasa katika ziwa Victoria imepatikana. Serikali ya kaunti ya Siaya itagharamia mazishi, huku mkasa huo ukiibua maswali mengi kuhusu usalama wa wasafiri wanaotumia mashua katika ziwa hilo. Rashid Ronald ana taarifa zaidi.
Mwili wa mwisho ukiwasilishwa katika ufuo wa bahari wa Lihunda na bila shaka ukafikisha kikomo shughuli ya siku mbili ya kusaka miili ya waliofariki kwenye mkasa huo. Miili minne ilipatikana Jumatatu, huku Jumanne iliyosalia mitano ikapatikana. Iliwasilishwa kwa chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya Siaya kusubiri mipangilio ya mazishi, huku serikali ya kaunti ya Siaya ikiahidi kuharamia mazishi hayo.
Although it is not something that we budgeted for, but we have decided to use the little resources that we have to make sure that the families do not dig into their pockets.
Lakini imebainika wazi kuwa mkasa huo ungeepukika iwapo abiria wangevalia jaketi maalum za kuzuia mtu kuzama maji wakati wa tukio hilo. Ndiposa gavana wa Siaya akaiuliza serikali kuu kuimarisha sekta ya uchukuzi kwenye fuo za ziwa Victoria.
Kama watu wetu wanaenda Ndeda Island, alafu they get into the boat, na wako wengi kwa hiyo boat, na hiyo boat is not even licensed. It is not the duty of county government. It is the duty of national government.
Sio ajabu tulishuhudia abiria wakiwasili hapa kutoka kisiwa cha Ndeda wakiwa kwenye mashua ndogo na hatari, mbali na kutovalia jaketi maalum ya kuzuia kuzama maji wakati wa ajali. Mkasa wa hivi punde bila shaka umeibua maswali mengi sana kuhusu usalama wa wasafiri wanaotumia mashua katika ziwa hili la Victoria. Na bila shaka ni funzo kuwa wakati wote utakapotaka kusafiri, basi valia nguo kama hii ya kuweza kukusaidia wakati ambapo mkasa umetokea ndani ya maji. Rashid Ronald, KTN News, katika ufuo wa Lihunda kwenye kaunti ya Siaya.
Kwingineko, wanafunzi wawili wametiwa nguvuni katika shule moja ya sekondari kaunti ya Kisii kufuatia kisa cha moto uliochoma bweni moja shuleni. Haya yanajiri siku chache baada ya wanafunzi katika shule ya upili ya Itierio kuteketeza mabweni 7. Fred Moturi ameandaa taarifa hiyo.
Majivu na vifusi ndiyo taswira unaokumbana nayo katika shule ya sekondari Nyamache, kaunti ya Kisii. Uhuni huu ulitendwa muda mfupi tu baada ya waziri wa elimu Fred Matiang'i kuhudhuria shughuli ya kusherehekea siku ya elimu katika shule hii. Kana kwamba wosia wa waziri Matiang'i ulikuwa wa mzaha, hususan baada ya mkasa mwingine wa moto ambapo mabweni 7 yaliteketezwa katika shule ya sekondari Itierio hapa Nyamache, wakaona mtindo ni huo huo.
Don't you think there is something cooking within? The students could be party, the staff could be party, and I don't want to mention, but let everybody take responsibility.
Wasichana watatu wa shule ya Mobera wameshatiwa nguvuni kuhusiana na kisa cha moto, huku wadau wakisisitiza kwamba lipo jambo ficha ambalo lazima livaliwe njuga ili uhuni huu utiwe kwenye kaburi la sahau.
Students on their own, okay, fine, they can be able to do it, but then we feel very strongly that the students could be aided and having some other people from out there that are actually participating in this destruction of our schools.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Kula Hache alithibitisha kukamatwa kwa wanafunzi hao.
If it is the principals who are doing it, because maybe they want to perhaps cover up a few of the heinous activities, then indeed the investigations have to be thorough.
Mama Joyce Mogeni anaye mwanawe katika kidato cha pili katika shule hii ya Nyamache anasikitika kwamba suala la moto katika shule za sekondari limechukuliwa kuwa kama la kawaida sana.
Saa hii niko na shida, maana hii shule iliungua mara ya kwanza, vitu vikaungua yote, nikanunua tena, leo imeungua. Sasa ni shida.
Kijiji wanauliza ni nini mbaya na shule, kwa sababu hivi majuzi ndio wametoka kununua vitu. Hata wazazi wengi wamekufa moyo, wengi wao wanataka watoto wao watolewe hii shule.
Hasara zilizosababishwa na mikasa ya moto katika shule za hapa Kisii ni ya kutia hofu. Wenyeji hawana budi ili kujitolea na kulizungumzia jinamizi hili kwa mapana na marefu ili kupata suluhu ya kudumu. Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Baada ya ngoja ngoja ya muda, hatimaye gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama leo amekuwa mgeni wa tume ya EACC katika mahakama kuu ya Garissa kujibu mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Hamza Yusuf alifuatilia taarifa hiyo kwa kina na sasa anaarifu.
Saa 3 asubuhi juu ya alama. Baada ya kuamkwa wafuasi wake, Gavana Nadhif Jama alielekezwa kizimbani kusikiza mashtaka dhidi yake.
The Garissa County government incurring an expenditure of Kenya shillings 62,400,000 by the Garissa County government for which no budgetary provision had been made. Is that allegation true or false? Not true. Not true, Your Honor.
Gavana Jama alikanusha mashtaka hayo ambayo alisema kwamba aliyatumia vibaya madaraka aliyopewa. Ndiyo mara yake ya kwanza gavana huyo kujipata kizimbani katika mahakama kuu ya Garissa kujibu madai ya uharibifu wa fedha katika ofisi yake, mojawapo ikiwa ni kutumia kwa magari 7 ya ambulansi kwa njia isiyofaa.
So, Your Honor, I pray that
Wakili wa gavana huyo Ahmed Nasir Abdullahi akiutaka upande wa mashtaka kuonyesha ithibati kamili ya ufisadi dhidi ya mteja wake. Upande wa mashtaka, wakili wa serikali alisema wapo tayari kuthibitisha na ushahidi huo unaoombwa na wakili Ahmed Nasir.
Your Honor, statements are available at EACC offices. Counsels can make arrangements with the head who is the present before court.
Wengine walioshtakiwa ni Mohamed Hassan Mohamed, Sofia Mohamed, Jawahir Keinan, Abdi Sahal Ali, Rahma Deko, Mohamed Hassan Mohamed almaarufu Mseveni. Wote hawa wakiletwa mbele ya mahakama kwa tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka.
It's a case that is basically politically motivated, no doubt about it, because there are 8 counties in this country who also hire the same motor vehicles or the same ambulances from Red Cross. Why Garissa County?
Kesi hiyo bado inaendelea katika mahakama kuu ya Garissa. Yote kenda kumi ni kwamba kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu kama alivyoagiza jaji wa mahakama kuu ya Garissa Margaret Wachira. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa amefutilia mbali ombi la kuachiliwa kwa dhamana kwa mganga anayetuhumiwa kumbaka bintiye wa kambo. Hakimu Diana Mochache amesema uamuzi huo uliafikiwa ili kutoa fursa kwa daktari kuwasilisha ripoti ya athari za kisaikolojia kwa mtoto huyo. Aidha, hakimu amesema uamuzi huo utamzuia mshukiwa kuwashawishi mashahidi kwa njia yoyote ile. Mshukiwa wa kitendo hicho Mohamed Ahmed amekana tuhuma hizo za ubakaji dhidi ya mwathiriwa mwenye umri wa miaka 4.
There has been a lot of interference in defilement cases in this region. Parents are usually compromised. A lot of background negotiations usually take place after the plea has been taken, which leads to the minor's disappearance. In the end result, I have a lot of defilement cases pending and the minors cannot be traced, minors and their parents. I would therefore order that this minor be escorted to Coast General Hospital for assessment by a psychiatrist or a clinical psychologist to establish whether she is brave enough to give oral evidence before this court.
Tukirejea hapa jijini, uhaba wa vifaa na mashine za kusafisha vifaa vya upasuaji ni tatizo lililojitokeza katika ziara ya kushtukiza ya Waziri wa Afya Dr. Cleopas Mailu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Waziri Mailu aliyezuru vyumba vya upasuaji ametaja kutoridhishwa na jinsi shughuli zinavyoendeshwa hospitalini humo. Agnes Penda ana maelezo kamili.
Ziara ghafla ya waziri wa afya Cleopas Mailu iliwapata madaktari, wauguzi na wagonjwa pasi kutarajia. Waziri alifanya ziara hiyo kutoka chumba cha dharura hadi vyumba vya upasuaji, nia yake kubaini kile alichokitaja kwa malalamishi kutoka kwa wagonjwa.
I've received several complaints that there's a problem in the theaters. Theater procedures are being cancelled, patients are not getting the care they need. And I thought it is necessary to come and see.
Hospitali kuu ya Kenyatta ikikumbwa na hata uhaba wa mashini zinazohitajika kuwahudumia wagonjwa mbalimbali. Kwa sasa kukiwa na mashini moja tu ya kusafisha vifaa vya upasuaji baada ya mashini 5 kuharibika. Suala la uhaba wa vifaa vya matibabu halijaathiri tu hospitali hii, bali kote nchini ambako misongamano ya wagonjwa wanaotafuta matibabu imesababishwa na kuharibika kwa mashini za matibabu ya magonjwa kama saratani. Serikali iliahidi kutolewa kwa vifaa vya matibabu kwa vituo vya matibabu katika kaunti zote ifikapo Juni mwaka huu, lakini kufikia leo hali haijabadilika.
We have a population, a burden of disease. We have diagnosed these patients, and if he goes to theater like today, and the theater you saw is dedicated for open heart surgery, so they can operate Monday, Tuesday, Wednesday, every day. But they are hardly put because they can only do maybe one patient.
Jambo lingine lililotiliwa mkazo katika ziara hiyo ya waziri ilikuwa lalama za dhulma dhidi ya wagonjwa wanaofika hapa. Waziri vile vile ametaja kufanya mazungumzo ili hospitali nyinginezo hasa jijini ziwe wazi wakati wote kuwahudumia wakazi ili watu wasipelekwe kwa wingi Kenyatta na kusababisha misongamano inayoshuhudiwa kila siku. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, awali katika taarifa zetu za jukwaa la KTN tulipata taarifa kuwa hoteli ya Neptune maeneo ya Diani kusini mwa pwani ilikuwa imewaka moto, na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Tobias Chanji kutoka eneo hilo kwa njia ya simu. Tobias, tueleze kama shughuli ya kuzima moto huo umekamilika na moto wenyewe ulianza saa ngapi?
Naam, hapa niko katika hoteli ya Neptune ambapo moto wenyewe ulianzia. Hoteli ya Neptune iko na hoteli tatu, na katika hoteli ya kwanza ambayo inaitwa Palm ndipo ambapo moto ulianzia. Ingawaje chanzo cha moto bado hakijajulikana kilikuwa ni kipi. Hoteli hii yote imeteketea na iko chini, na kando na hoteli hii kuna hoteli zile zingine ambazo ziko mkabala nayo ambazo pia zimeshika moto, na tunavyozungumza kwa sasa, Mashirima, ni kuwa bado moto unaendelea katika hoteli zingine zilizoko karibu, na juhudi za kuokoa wazungu watalii ambao walikuwa kwenye hoteli hii bado inaendelea. Baadhi ya wageni ambao walikuwa katika hoteli ya Neptune walikuwa wageni 50, na hivi sasa tunavyozungumza wamepelekwa katika hoteli ya karibu ya Baobab. Huku juhudi pia za kuzima moto zilicheleweshwa kwa muda, sababu magari ya kuzima moto yalikuwa mawili tu, na japo yalifika kwa wakati uliofaa, magari hayo hayakuwa na maji. Baadhi ya watalii pia ambao tumeongea nao, Keti nimezungumza nao hivi sasa, ni kwamba kuna wale ambao wamepoteza mali yao. Kuna mtalii mmoja ambaye alikuwa anaishi katika nyumba iliyoko karibu, ameweza kuibiwa pikipiki na watu waliokuja kumsaidia katika kuokoa mali yake. Na baadhi ya wengi ambao tumezungumza nao wanasema stakabadhi zao muhimu zikiwemo pasipoti na fedha zimeweza kupotea. Mashirima.
Naam, Tobias Chanji hapo kutoka Diani ambapo akitueleza kuhusiana na jinsi ambavyo moto ulivyoteketeza hoteli ya Neptune na pia kusambaa Katika hoteli nyingine iliyoko karibu, pia akitueleza kuwa shughuli hiyo ya kudhibiti moto bado inaendelea. Tutakuletea maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo katika taarifa zetu za baadaye. Kaunti ya Uasin Gishu waliamkia mshangao wa kugundua kijusi wa miezi 7 aliyezikwa shambani. Kwenye kisa hicho, mama mmoja aliyekuwa akipalilia shamba alikumbana na kijusi kwenye kaburi la kina kifupi. Polisi waliarifiwa kuhusu tukio hilo, huku wakazi wakidai visa vya kuavya mimba mtaani humo vimekithiri. Mwili wa kijusi huyo ulipelekwa kwenye chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi.
Also in that state.
Wakati nilichimba hivi ikatoka, nikaona mtoto ni kijana na hatujui mama mwenyewe ni nani.
Inakuanga, lakini si ile mbaya kama hii. Unaweza kuja upate damu imejaa kwa shamba mpaka unashindwa mtu alichinjwa ama ni nini, lakini hiyo unaona hii ni kawaida, wacha niendelee kulima.
Wengi wametamani kupata watoto, lakini ni shida hawapati. Amejaribu hata atafute penye mtoto anauzwa hakuna. Lakini sasa unaona mtu kama huyu Mungu amembariki, labda huyo ni nyakati zijazo atakuwa kama rais ama governor, anafanyiwa vile amefanyiwa, hiyo si halali.
Na mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo, lakini kwenye KTN News tunaendelea kwenye kurunzi ya leo kuzungumzia swala la teuzi zilizofanywa na Rais Uhuru Kenyatta hivi majuzi katika halmashauri mbalimbali. Je, umeridhishwa na teuzi hizo zilizofanywa na serikali katika halmashauri mbalimbali? Tutakuwa naye wakili Danstan Omari tukiendeleza mjadala huo. Namuona hapa Atmkomu Paul kwenye mtandao wa Twitter anasema sijaridhishwa na uamuzi wa rais kufanya mageuzi, ila angesubiri muhula wa waliokuwepo kukamilika. Tukutane basi kwenye KTN News.